Kwanza namwapia Mwenyezi Mungu ambaye nafsi yangu iko katika milki yake. Hawezi kuamini mmoja wenu akawa ni Muislamu wa kweli mpaka mimi mtume niwe ninapendeza kwake yeye kuliko yeye mtu huyu anavyompenda baba yake, na kuliko baba anavyompenda mwanaye, na kuliko yeye anavyowapenda watu wote. Na hapa kinaingia kila kitu sasa. Mtu kupenda miradi yake, kupenda pesa, kupenda mke, mke kupenda mme, wazazi kuwapenda watoto, na kila katika vitu ambavyo ni rasilimali na aseti za ulimwenguni, basi mtu ahakikishe vitu vyote vinakuwa nyuma ya mapenzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani mtume kwanza, alafu ndo vitu vifuatie. Hii ni hadithi ambayo ameitoa Imamu Ahmad katika musnadi wake mujalladi wa 3 ni ukurasa wa 177, lakini katika Sahih Bukhari ni mujalladi wa kwanza ukurasa wa 14. Utaona hadithi kama hii tumeona hapa mtume mwenyewe ameshatufahamisha kwamba yeye ni nani na nafasi yake ni ipi. Sheikh anasema hakuna shaka ya kwamba kumpenda mtume sallallahu alaihi wasallam yatanafa maa raghabati lidhai liman yuhibbu. Kwanza utaona mapenzi huwa yanakataana na madai ya mtu anayesema nampenda fulani, alafu kinyume chake anakuwa anamtukana na kumbughudhi yule anayedai kwamba yeye anampenda. Mapenzi hayaweza kakaa katika sampuli kama hizo, yani mapenzi na bughudha, alafu kasema kwamba huyu anampenda fulani, haiwi hivyo. Lakini wala shaka kadhalik, na hakuna shaka katika hilo, anna alhaditha bisui an abawaihi sallallahu alaihi wasallam, hadithi ambazo zimekuja na ushahidi ambao unakuja kutolewa kuonesha kwamba kuna kumfanyia ubaya mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya wazazi wake, ya kwamba watakwenda motoni. Hii ni kumuudhi na kumbughudhi bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, hali ya kuwa hao wenye kumbughudhi mtume kwa madai kama hayo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema walladhina yuudhuna rasulallahi lahum adhabun alim, na wale ambao wanakuwa na kawaida na maisha ya kumuudhi na kumbughudhi mjumbe wa Mwenyezi Mungu, hao watapata adhabu chungu. Hii ni Surati Tauba aya 61. Lakini katika aya nyingine, innal ladhina yudhuna Allaha wa rasulahu, hakika wale ambao wana kawaida kumuudhi Mwenyezi Mungu na mjumbe wake, laanahumullahu fi dunya wal akhirah, Mwenyezi Mungu amewalaani duniani hapa na akhira. Wa aadda lahum adhaban muhina, na amewaandalia adhabu yenye kutia udhalili, adhabu chungu, alafu inatia udhalili na unyonge. Walaqad nahana Allahu sarahatan an adhiyati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Na Sheikh akamalizia maelezo yake hapa kwamba na Mwenyezi Mungu kwa hakika ametukataza sisi kumkera na kumbughudhi mtume. Na hata hiyo aya ukirejelea hapo, innal ladhina yudhuna Allaha wa rasulahu lanahumullahu fi dunya wal akhirah, iangalie katika Surati Al-Isra aya 57. Lakini Sheikh akasema kwamba Mwenyezi Mungu amekuwa anatukataza sisi kumbughudhi bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hii kumbughudhi mtume anasema mushabahatul yahudi, ni kujifananiza na wa Mayahudi na Wakristo na madini mengine mapotovu ambayo yana kawaida kupenda kufurahia kusikia Waislamu wanapata matatizo. Kwa hivyo laanahumullah, hao Mayahudi Mwenyezi Mungu amewalaani na kila ambaye atakayeungana nao katika kushambulia Uislamu, lakini pia kumbughudhi Mwenyezi Mungu, kumbughudhi mtume na kubughudhi Uislamu na Waislamu wenyewe. Amesema Mwenyezi Mungu, ya ayyuhalladhina amanu la takunu kalladhina adhaw Musa fabarra'ahu Allahu mimma qalu wa kana inda Allahi wajiha. Mwenyezi Mungu anasema, enyi ambao mmeamini, msiwe na kawaida ya kujifananiza na wale ambao walikuwa na kawaida kumbughudhi Musa katika maisha yao wakiwa na Musa, lakini bado Mwenyezi Mungu fabaraahu, akaendelea kuwa anamtakasa Nabii Musa mimma qalu, kutokamana na matusi yao na bughudha zao wanazozifanya kwa Musa. Wakana inda Allahi wajiha, lakini pia Musa hakujali matusi yale na fedheha zile na udhalilishaji.